Aya, asante sana mugeni antu betu wa Marimanti, mugeni kairi, mugeni ria mathatu. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kututembelea. Mimi nataka nikuhakikishia kwamba sisi hapa watu ya Tharaka ni watu waungwana. Asante kwa sababu yale mambo ulituahidi umeanza kutekeleza moja kwa moja. Asante kwa kazi kubwa ambayo umefanya kurudisha uchumi wa Kenya ambao ulikuwa unaenda kwa njia mbaya, lakini kuanzia sasa uchumi wa nchi yetu umerejea. Tutaendelea kuunga mkono, na nataka nikuhakikishie ya kwamba sisi ambao umetupatia kazi kama mawaziri, PSS na wale wafanyikazi wengine wa umma, tutashirikiana na wale viongozi ambao wamechaguliwa kwa chama chako na wale viongozi wengine kuhakikisha kwamba ajenda ya serikali hii imetimika. Na mimi niko na hakika ya kwamba wakati tutarudi hapa siku ile ingine baada ya muda huu, tutakuwa tumetimiza ile maneno iko hapa ya barabara, ya stima, ya soko, na tukifanya hivi hawa watu wataturudisha, watakupigia tena kura 2027. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mungetaka rais apewe muda atushughulikie ile shida ambayo tunataka tushughulikie? Mtaunga mkono rais atujengee barabara, atuongezee stima, atuletee maji na TT, na MKMTC? Kwa hivyo mimi nataka niseme, Mheshimiwa Rais, asante sana. Rais already amesema basi atanunua, atatutuma na jiji tulete. Sawa sawa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kufika hapa. We are united and thank you for uniting our country. Asante kwa ile hatua ambayo umefanya. Sasa ni wakati wa kazi. Mungu akubariki. We are behind you. God bless you, Mr. President.
Mimi najua pia kuna mambo ya barabara hii. Hii barabara ilitusumbua sana. Yule kontrakta wa kwanza alitusumbua, mimi nikamtoa. Sasa nimeweka kontrakta mwingine, lakini nilipata matatizo kidogo hapo. Nilikuwa nimeweka pesa kwa budget, budget mnajua vile ilipata matatizo. Kwa hivyo mnipatie nafasi kidogo, kwa sababu lazima hii barabara ambayo tuliahidi tutengeneze mpaka ifike Shagariga, ndio nyinyi muweze kwenda mpaka Nairobi bila ya kusumbuliwa. Najua imetengenezwa nusu nusu, si namna hiyo? So nimeweka kontrakta mpya, mnipatie tu nafasi kidogo, nitaweka pesa tukimalizana na hii supplementary budget, ndio nijue vile hii mambo itajengwa. Hapa pia niko na Mpuru Aburi, mpigeni makofi. Hapa pia niko na Kailemia kutoka kule Meru, mpigeni makofi. Niko na seneta wa Meru ambaye pia ni deputy speaker Kathuri Murungi, mpigeni makofi. Na sisi wote ni jeshi moja na tunawapenda sana. Gigi ni mtu wetu, sawa sawa.